Inasema 3, bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Inasemaje? 19 Qur'an. Eh, ni inaitwaje? Kumbe Uislamu ni nini?
Hiyo ni dini ya haki.
Ni dini.
Ya.
Haya, mpe maiki.
Sasa
Tunaenda sasa pande nyingine. Nisaidie kitabu kinaitwa Mathayo 1:16 inasemaje?
Inasema mwalimu, inasema kitabu cha Mathayo inasema 1:16 inasema mwalimu, Yusufu akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariam aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
1:16 inasemaje? Mathayo, soma. Yusufu akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu, akamzaa nani? Nani? Aitwaye nani? Mpe maiki. Kumbe Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Kwa hiyo unaposikia Kristo ni mtu, sio dini.
Ya.
Kumbe Mariamu alizaa Kristo ambaye ni jina la mtu, sio dini, kwa sababu kabla hata Yesu hajazaliwa hili jina kama Kristo kuna watu walikuwa wanatumia, akaja Yesu akaribu, lilikuwepo kabla ya Yesu.
Kristo. Ya. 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 Ya.
Unaonaje mzee wangu kuwa Muislamu?
Naona ameng'ara sana.
Unaona, asante.
Hata mimi nataka ning'are kama huyu.
Asante. Mzee wangu anasema ang'are katika Uislamu. Sasa mzee wangu, mimi nitakushauri kitu kabla hujawa Muislamu.
Asante. Ya.
Okoa familia yako na moto wa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Waambie wote wao Waislamu.
Asante.
Kesho nataka mlete mama kwenye viwanja hivi na watoto ambao watakubali wao Waislamu.
Asante. Asante.
Kwa mzee wangu, haya, utainua kidole cha shahada juu.
Amesikia. Sasa kabla sijainua kidole nauliza swali la mwisho.
Alhamdulillah, tena tumepata Muislamu mwingine wa
Haya, uliza mzee wangu.
Mbona wanawake wa Kikristo hawafungi uso?
kuungana na sisi, mzee wa umri mzuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie na
Wanawake wa Kiislamu wanafunga uso.
Ni kwa sababu ya tauni zao tu.
amuongoze katika dini.
Nipe mic hiyo. Nisaidie kitabu kinaitwa Mithali 30:11.
Huyu sasa ni mtu wa nane leo peke yake.
Mithali 30:11 inasema kitabu cha
Inasema, mzee ameuliza swali zuri. Mithali 30:11
30:11 Mithali inasema mwalimu, kuna
inasemaje? 30:11
30:11 inasema kuna kizazi cha watu.
Au 31:10 inasemaje?
Inasema mwalimu, 31:10 inasema mke mwema,
Sasa mzee, sikia, mke mzuri ambaye ni
mke mwema, mke mwema, nani awezaye kumwona?
mke mwema, mke mwema. Yaani mke mwema hafai kukaa parawanja tu, sura yake anaonyesha kila mtu,
Afai aone uso ovyo ovyo.
aonwe, apendeze kila mtu. Huyo si mke mwema. Mke mwema anajifunika.
Italeta fitina. Ndio.
Mzee wangu, umenielewa?
Nimesikia.
Haya, beba kidole juu, utarudia maneno nyuma yangu, alafu nitazidi kukufundisha kidogo hapa kwa wanawake ili unielewe vizuri.
Asante.
Haya, ashhadu,
Ashhadu.
utarudia maneno ambayo nitayasema nyuma yangu. Nilikuwa naenda hapo kutafuta ndugu zangu ambao watakuwa na ile.
Asante.
Sasa utasema bismi lahi lahi rahmani rahim.
Bismi yahi yahi Rahman Rahim.
Ashhadu ashhadu an la
Ashhadu ashhadu Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan wasallam rasulu rasulu latu latu lahi.
ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu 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 lahi lahi lahi. Hayo maneno kwa Kiswahili utarudia hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume mtakatifu wa Mungu.
Nakiri kwa moyo natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu sio Mungu wala si mwana wa Mungu, bali mtume mtakatifu wa Mungu.
Kwa hivyo mzee wangu, kwa hayo maneno machache Wewe ushakuwa Muislamu.
Asante.
Sasa kwa Uislamu wewe ulikuwa umesema ulikuwa unaitwa Mzalendo, jina lingine
Jina lingine nilikuwa naitwa Jamili Mzalendo.
Jambi.
Sasa nataka nitoe jina mpya. Naitwa Ibrahim Babangida.
Takbir, baba yetu wa imani Ibrahimu. Sasa leo utaitwa Ibrahimu kwa sababu Mungu alikataa Abrahamu, akamwambia leo Abrahamu jina chafu, utaitwa Ibrahimu. Na mzee wangu nakwambia leo, kuanzia leo wewe utaitwa Ibrahimu.
Takbir.
Sawa mzee wangu. Sasa kesho tunahitaji mama hapo kwenye kiti, aje naye muwe katika sehemu moja. Na toka Ijumaa ukisema tunaenda msikitini, unatoka na mama, sio yeye anangoja Jumapili anaenda kwingine, mnakuwa mnaenda sehemu moja, si ni sawa eh? Sasa mwalimu, Mzee wangu amegusia kitu kizuri sana hapa, akasema wanawake wa Kiislamu wanaji
Ndio mwalimu.